Tanzania. Mo Tanzania. E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha. E bwana, mambo vipi? Naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa, kitaa kinamishe kibao. Mbele yako kabisa unaona niko na washikaji zangu hapa wawili. Kuwatofautisha inawezekana ikawa ni ngumu sana, lakini cha msingi tumia Wasafi Beti, bashiri michezo tofauti tofauti upate pesa mingi kupitia Wasafi Beti. Ni rahisi sana, ni www.wasafibeti.co.tz. Wasafi Beti, mkwanja kila beti. Jobagi Classic Wear kutoka Sinza Mori, mitupio mikali ya kijanja kabisa unapata pale. Unyama mwingi. Abdi Shuzi, mguu mkali kama unavyouona kutoka kwa Abdi Shuzi. Sisi tunaenda zetu kuua kwa sababu leo tunataka usiondoke kwenye TV yako. Wewe wanangu ni aje?
Kama kawa.
Uko vizuri? Hivi unaitwa nani kwanza?
Good kabisa. Faisal.
Hapa Faisal Fauz.
Fauz. Jina la kutafutia ugali Twins Nation. Yes.
Hivi kwa mfano ambao unaangalia TV hapo, nikwambie mtoka nje mara moja. Afu washikaji nikamwambia, mtoka nje wewe ambao unaangalia TV. Kwa sogea huko mwanangu. Kaa hapa. Wewe kaeni watu wawili.
Ah, okay.
Hapa. Hivi yule ambaye alikuwa huku alikuwa ni yupi hapa kati ya hao wawili? Unaweza ukawa unajiuliza maswali mengi afu ukawa upati jibu. Sasa leo kupitia Wasafi TV, hivi ni kweli kwenye TV yako naenda street na wanangu. Kama unavyojua hivi ni kweli kila siku inakuletea vitu tofauti kwa ajili ya kujifunza, kukuburudisha na kukuelimisha. Zambi nyingi sana Dar es Salaam.
Amna, sio kweli.
Sawa bro. Naomba ni keki yepi bro.
Bwana, niko hapa na wanangu na naendelea kuzungumza nao na tunapiga story mingi kidogo.
Kavu eh? Kavu eh.
Watu wanasemaga watoto wa Dar wanapenda sana chips mwanangu.
Tomato kwa sana.
Basi tunawajibuje, chips ndio chakula kinachopatikana kwa haraka au unasemaje?
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Au unasemaje mwanangu? Au unapenda sana?
Kweli, asi unajua chapchile mambo mengi.
Hakuna muda wa kupoteza.
Hiyo uchukui muda sana.
Ukizubaa kidogo anakupiga bao.
Kabisa. Wewe uko mwenyewe au uko na mwanao pia?
Hapa nipo na chali mmoja ambaye niko naye hapa, bwa mdogo. Chali yangu.
Sasa hapa brother kwa wakala wapi?
Kwa wakala mbele kidogo hapo.
Naomba basi nisababishe chapo.
Basi kama usababisha tunaweza kuacha mzigo tu baba. Hapa nipo na dogo, ndo nipo naye hapa.
Niko chapo hapo kwa wakala mwanangu.
Basi kama wako uhakika poa.
Hakika.
Basi safi.
Unamwamini?
Unajua ndo kile ambacho nachokizungumzia mwanzo katika imani.
Au ni mteja wako wa kila siku?
Sio mara nyingi sana.
Una uhakika anaweza asiporudi tena kuaje? Sema anaweza akarudi.
Asiporudi sasa lazima arudi.
Hawezi akaondoka na
Hawezi kuzingua.
mshaigombana labda na dogo, yani kwa sababu ya business kama hivi.
Bwa mdogo huyo? Hamna. Sasa yani nikitoka mimi ndo yeye.
Ah, ni ndugu kabisa. Tuna bro, safi.
Damu kabisa.
Nakubali. Akarudi mwana huyu.
Naomba chips. Chips sahani moja na mshikaki mmoja. Mshikaki tayari? Nafunga. Nge chips na haraka kishenzi.
Kwanza
Hiyo mshikaki mpaka ikangwe. Kama mpaka ikangwe basi niwekee kavu. Niwekee tomato tu. Niwekee kachumbari na tomato. Pilipili usiweke.
Kageuze mwanangu kule. Wema lakini naona kama ume raundi ya pili.
Fresh baba. Raundi ya pili.
Safi.
Unajua ukichoma kwenye gesi ni tofauti sana. Umeona? Kwenye gesi bado babu.
Change. Kwa chips mnauza bei gani?
1500.
Sinarudi 500 yangu.
Si umechukua mbili? Sawa.
Nimechukua mbili.
Babu kasahau. Si umeondoka sasa hivi mwanangu?
Unasema unaenda
Ah, blaza. Mimi nimechukua mbili saa ngapi babu?
Wewe si umechukua chips babu, umeondoka hapo, umeona?
Mimi nimekuja nimekwambia niwekee chips
Mimi nilikuwa naye hapa.
Ah.
sahani moja na sepa. Sasa mambo ya kuchukua mbili vipi babu?
Kweli ndo ile ile imani mwanangu, umeamini? Ndo ile. Oa we.
Oa brother, nyinyi mko kazini, mimi mwenyewe niko kazini, tuheshimiane basi.
Umechukua mbili. Sikia. Sikiza,
Sikilize basi, msikilize brother.
Ah, nasikilizaje babu?
sikiza basi kwanza.
Mbona mnakuwa sio wastaarabu nyinyi? Mimi nilikuwa nakuheshimu rafiki yangu. Wewe uko kwenye interview yako, mimi sija kuingilia hapa babu.
Oa sikiza. Umechukua ukaondoka kwa wakala.
Brother, mimi nimekuja, mimi nawe tunajuana.
Ah, sikiza ngwambie kitu kimoja babu.
Tusitake tuharibiane kipindi babu.
Atugombani yani?
Amani.
Mimi nawajua nyinyi wote mnaona kwenye TV afu mnaleta miayusho kama hii hapa.
Oa. Oa Motown sana.
Sikilize basi mwana.
Ah, babu, nijiheshimu.
Hii isiwe kesa yani. Ah, sikiza basi.
Ah, na sawa.
Poa, nigie changu basi nisepe.
Ngoja
Ah, babu.
Ngoja akueleweshe. Hebu mueleweshe.
Sikiza kwanza ngwambie.
Nigieni chenchi yangu muendelee na kipindi chenu brother. Mbona nataka tuzinguane?
Sikiza, sio akugee chenchi yao. Mimi ndo
Mimi hapa
Ah, basi fresh, kistaarabu.
muhusika. Sikiza ngwambie. Ehe.
Nipe chenchi yangu muendelee na kipindi chenu.
sikiza basi. Sawa, msikilize pia na yeye labda anataka.
Ah, fresh, nawasikiliza.
Nimekuja mara kwanza hapa nimekugea chips. Unajua? Ukaniambia oa mwanangu unaenda kufanya manuva wapi? Kwa wakala. Ngakuelekeza kwa wakala wapi ukaenda hivi.
Mimi wewe nimekwambia nenda kwa wakaa.
Wewe hapo. Brother, acha utapeli hii kazi ya
Brother, tuheshimiane basi.
Kwa sababu kweli ngoja na mimi nikuelezee.
mtu.
Mimi nilikuwa nazungumza naye mshikaji na mimi ndo unaona frigisi yangu ile pale bado iko jikoni.
Brother, kuhusiana na firigisi yako mimi hainihusu babu.
Hapa oa huyu tapeli.
Mimi kuhusu firigisi yako hainihusu, hapo tuheshimiane brother.
Huyu jamaa tapeli. Sikiza ngwambie. Sikiza ngwambie.
Oya.
Oa, acha utapeli.
Oya.
Eh, haja kuifanya mwamba umwamba.
Oya. Oya, we kameramani tu hatujuani, usitake kunipandisha za kichwa babu.
Sikiza ngwambie. Oa, sikiza ngwambie babu.
Mimi nimempa 2000, nimemwambia niwekee chipsi.
Oa, sikiza.
Sikilize basi mshikaji.
Kuelekea huko ulienda wapi?
Babu nikusikilize vipi babu? Mbona tunaingiliana kwenye sekta zetu babu?
Mimi huyu hapa. Oa, sikiza basi kwanza. Ulipokuja mara kwanza hapo uliendaje baada ya kutoka hapa?
Mimi nimekuja hapa mara ngapi? Wakati nimekuja nimekuuliza brother, chips mshikaki bei gani?
Eh.
Ukaniambia bwana mshikaki wa kuchoma au naondoka nao. Ukaniambia mpaka uende jikoni. Nikamwambia basi nifungie chips kavu.
Sasa si ndio ya mara pili?
Si ndio hizi hapa nimekupa 2000, nimekuuliza chips bei gani?
Sikiza, sikiza, acha uuni.
Buku jelo, nigee jelo langu nisepe.
Sikiza, acha uuni nikwambie kitu kimoja. Acha uuni.
Chukua chenchi hapa.
Sikiza, acha uuni. Ah, subiri kwanza. Acha uuni.
Mimi muuni.
Au kaja mara ya pili.
Umesikia? Huyu anakuja hii mara ya pili.
Brother.
Mara ya kwanza kachukua.
Brother.
Oa. Oa brother.
Si alikuja hapa tena.
Oa wewe sikia.
Mama.
Oa kwanza kausha.
Hebu mwambieni jamaa yenu.
Kausha kwanza.
Dada, mimi nimekuja hapa. Chips bei gani?
1500.
Mimi sikujua. Niekee chips kavu na nini? Na mshikaki. Nikategemea mshikaki utakuwa uko nini tayari. Kanifungia chips, usiniekee chochote. Niekee nini?
Oa.
Tomato. Ananiambia mshikaki kama kuchoma basi nipe tu hivyo hivyo, nimempa 2000.
Mama Sandra, sikiza ngwambie.
Ah, subiri basi. Kuimba kupokezana.
Endelee. Ongea.
Kuimba kupokezana zamu yangu.
Okay, imba.
Umesikia dada?
Simsikilize bwana.
Bro, tunaheshimiana bwana. Brother, mimi nimempa shilingi 2000. Ushaona? Shika hii hapa, nirudishie chenchi. Chips bei gani?
Oa dogo.
1500. Nipe 500 yangu niondoke.
Kwa hiyo pointi yako kwamba 500.
Ananiambia nimeenda nimerudi.
Wewe unampaje hela zangu wewe?
Wewe. Usimpe hela kwanza.
Basi nigie chenchi yangu.
Hela zangu pale mezani, wewe unaumwa nini?
Sikiza ngwambie.
Ah, brother.
Ukifanya
Brother, Brother.
Jero, sio jero kwa sababu kachukua chips
utakuja kufanya hivi
Brother.
mara mbili, si ndio?
Eh.
Brother.
Kachukua mimi na 3000 jumla bado buku.
Chips mara
Brother, nigie 500 yangu.
Ah, ngoja hapa.
Kwa nataka fujo.
Ah, msipigane basi.
Ah, wewe unataka
Subiri kwanza.
Oa kamera hizi.
mimi sasa nianze fujo? Mimi nimekwambia kistaarabu, nigie hela yangu.
Kwa nataka fujo.
Simple tu. Lakini wewe unataka sasa, angalia unajaza watu faida yake nini?
Au tusianze hii sehemu yako ya biashara, tusianze watu, mpe tu hela yake ondoke. Ila utapeli wa kishamba, mpe tu hela yake aishi.
Oa, sikiza.
Oa brother, tuheshimiane brother.
Sasa mpeja wakati anamdai.
Mimi siwezi kutapeli 500, 500 inanipeleka wapi babu?
Yaani mimi bado namdai.
500 inanipeleka wapi?
Nakudai huyu anadaiwa.
Anaambia bei gani? Mimi nimempa 2000.
Tumechukua chips mbili bro, umeenda na ya kwanza afu hujarudi.
Jamani, hii chips mbili, hii chips mbili, hii chips mbili.
Ah, ulivyoenda hivi.
Ah, hii chips mbili.
Yaani unamwambia sisi nakupiga, mimi nakwambia. Usitotee salamu.
Oa nge. Oa nge basha.
Brother, huo mwili tu, huo mwili tu, pita huku usongee.
Nge basha. Oa nge basha. Nge basha.
Usitotee mambo ya ajabu nakwambia.
Oa sikiza nikwambie kitu kimoja.
Au unaona kiduku hiki unachukua unaniweza?
Sisi kwa kazini unajua
Basi bro, basi.
Oa sio
usitotee.
Wewe.
kiduku hicho, oa sikia.
Kausha saluni.
Kwani wewe unasemaje kwani?
Sio kiduku hata Balotelli ananyoa hivi.
Salumwe.
Mimi unapotaka ndio wewe, mimi ninapotaka yani.
Kausha basi.
Ndio vile vile.
Oa babu. Kaushie. Eh sawa, kaushie mwanangu.
Babu vipi nyinyi? Mimi nimewakuta na interview yao vizuri tu.
Oa, huu nini?
Nimwambia 80.
Huyu anachofanya nini? Mimi ningekuwa peke yangu hapa angenkana kweli angekuwa fresh.
Sasa ananidai hii chips dada.
Lakini tupo
Dada,
Na
wengi hapa.
ah, kwani
nilikuuliza
Eh, hiyo uliniuliza lakini
tunaongea vitu vya nini?
Kwani ulimpa shilingi ngapi?
fresh.
Nimempa shilingi 2000, nimechukua chips moja.
Wewe ulimuona mara kwanza kati hapa?
Nimemwona mara ya kwanza.
Ah, kaushie.
Brother, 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 hem nigee 500 yangu.
Sawa.
Maana watu tunaumizana kichwa, nigee 500 yangu.
Oa dogo na jela hapa.
utajua mimi nalisolve vipi.
Hem, chukua jela yako.
Wewe hela yangu naomba hela yangu, mbona nakuwasha sana?
Mpe hela, chukua hela hapo.
Oa Sanda, mimi nakupa lako.
Hapo brother usirekodi brother.
Change hapa sina.
Brother usirekodi.
Mimi niko kazini, mimi niko na kazi yetu.
Nitakuzingua.
Sisi tunaendelea na kazi yetu.
Oa jela yako tayari mwanangu.
Chukua basi chips zako chimba basi.
Hapo fresh.
Oa yaishe mwanangu, sio gomvi.
Kia unataka ugomvi mzee wangu.
Sasa maana kuongezea watu hivi maana yake nini babu?
Ah, sio.
Mimi nikutapeli chips 1500 hizi.
Jiheshimu ujue.
Oa.
Oh, vipi kwani? Babu jiheshimu ujue.
Oa, kidogo.
Vipi? Oh, vipi? Babu jiheshimu ujue.
Vipi kwani?
Safi.
Fresh.
Hamna kawaida.
Mimi nimekuta chips 1500 eh.
Huyu ndugu yako.
Oh, vipi?
Sana kama kawaida. Oa,
Eh, kama kawa.
Kawaida
mshaji ndugu yako.
Eh.
malizeni tu. Malize mambo ya kawaida haya.
Ah, basi poa. Sana, oh, fresh basi.
Sana ndo nini sasa?
Vipi?
Utaenda kwa wakala basi au huyu?
Msiishi hivyo.
Basi ndio hivyo.
Sasa msisi hivyo unaona anachokifanya ndugu yako sawa?
Sasa mnavyoishi hivyo na kwa
Yashaisha basi.
Yameisha vipi wewe unamtetea ndugu yako babu?
Calm down, calm down.
Yashaisha.
Vipi kwani kitu gani kinaendelea hapa brother?
oa, sikiza ngwambie kitu kimoja.
Eh.
Jamaa alipokuja mara kwanza nikajua ni wewe, unajua?
Eh.
Yaani alokuja wa kwanza nahisi ni wewe, unajua?
Eh.
Dakika ya pili, sikia, baada hapo huyo anakuja anachukua chipsi.
Basi kumbe
Eh.
Huyo anakuja kuchukua chipsi, nikajua ni wewe, sio unaelewa?
Sawa.
Maana mara kwanza kama ni wewe ulokuja, umeeleza kwamba oa, maana yake kacha kila kitu.
Ndugu yako anazingua. Ndugu yako anazingua.
Oa, sikiza basi.
Eh.
Mimi siwezi kumwambia aishe kirahisi brother.
Tulia basi. Tulia basi.
Ah, tulia basi, tulia kwanza, tulia kwanza. Tulia.
Unacheka unaona mazuri haya?
Subia, tulia basi.
Tulia kwanza. Ah,
Unacheka unaona mazuri.
Tulia.
tulia, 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 tulia.
Hata mimi mwenyewe mmenichanganya.
Tulia. Basi sawa, sawa.
Wewe dada ungekuwa wewe ungekubali.
Oa, sikiza sasa.
Ah, nakuuliza sasa ungekuwa ungekubali.
Sawa, calm down. Ngoja kwanza nimsikilize, tulia basi.
Oa, cheki vigisi.
Eh.
Umeona eh? Wewe ulipokuja anakuja mshikaji.
Fresh brother, ameisha fresh.
Poa mwanangu safi.
Haina noma.
Umeona?
Hilo sawa.
Dakika ya mwisho anakuja jamaa anauliza oa.
Basi wewe akupe hela yako.
Baridi, hamna noma.
Kwa kudai. Tena 10,000 tena jamani, change hizo tutapata. Basi wewe leta.
Kwani wewe anakudai bei gani?
Nimechukua chips tu.
Bei gani?
Bei gani bwana?
Ujero.
Ukojero.
Rudisha 10,000.
Kilo safi basi mwanangu, oje au sio?
Baridi mwana. Haina noma mwana.
Kizazi.
Fresh kabisa.
Haina noma.
Wasema nini? Hao wanangu nipo nao bwana. Tutaka tu.
Oa da, afu da.
Hivi hapo unajua ni nani kweli ambaye alienda Tigo Pesa?
Ah, bado sielewa. Maana mimi nilikuwa nimekaa kacha, unajua?
Ambaye alienda kutoa hela nani hapa?
Yeah.
Nimekaa kacha afu kacha naona zote huku.
Ah, ulikalili kacha?
Eh, dakika mwisho mimi nikaa kacha, jamaa anaondoka, nilikuwa naona kacha, unajua? Huyu tena anakuja, najua ndo yule yule.
Eh. Kweli.
Unajua?
Mm.
Sasa huyu naye anakuja na kacha, nikasema eh, hilo ni
Bwana unyama sana mwana. Kwa hii ni shilingi ngapi? Mia ngapi?
Shilingi 200 tu hiyo.
Aha, na hii ya chini 500.
Hii shilingi 500.
Ah, okay sawa. Pamoja sasa mimi naona mpige na wewe story, umhudumie mteja.
Namba moja.
Shilingi ngapi?
Moja.
Kwa 200 500.
Namba 200.
Sema change hiyo.
Kaombe basi. Tunaendelea kupiga naye story bwana mwangu pamoja.
Kama kawa huyu.
Uko fresh?
Kweli kabisa.
Unapenda sana miwa?
Sana vibaya mno. Mta.
Jua kali.
Jua kali kama unavyoona tunahangaika.
Oya mwanangu, mimi nauza sina.
Umepata?
Oya.
Umeuza miwa 5,000 mwanangu.
Baadaye uniangalie kwenye taarifa habari. Mwenyewe lazima niwe mweupe pale.
Haya.
Umepata change?
Mapacha gani? Oya. Lazima mweupe.
Umepata change?
Pamoja na Oya.
Eh, anachukua. Baadaye uniangalie sasa.
Lazima uwe mweupe baadaye.
Alafu unajisifu kwamba huyu mkaka nimempa change jamani. Kama vipi wewe chukua mpaka namba.
Achukue namba wewe.
Eh. Wewe nini bwana wewe? Shawahi kuonekana kwenye TV. Leta.
Sema sasa wewe hiyo rangi yako unaweza kuona nguo tu.
Rangi adimu hii. Wewe vipi?
Watu wanajua baba unatangaza.
Twende nikupatie change.
Eh, patie.
Change hapa ndugu yangu mwingine. Hao hajafika mshikaji. Hapo nimemfananisha, si unajua?
Nani?
Nimemfananisha change kwa sababu bado 800 zake sijampatia.
Ah, bado 800.
Eh, bado 800 sijampatia. Nimempa ndio hii hapa kwa sababu nimekupatia 9,000 bado 800.
Hivi mbona hujanipa hela?
Ah, basi nimempatia mshikaji pale kwa sababu mlikuwa mmevaa naye sare.
Umempa bwana. Umempa bwana.
Hujanipa, mimi si niko hapa muda wote.
Wewe umempa bwana. Au
Nimempa 9,000 kwa sababu
ah, wewe yani ulimpa shilingi ngapi wewe?
Mimi nimempa 10,000.
10,000.
Anazingua, nipe change yangu.
Mpe kama una hela nyingine.
Mimi mwenyewe hivyo hivyo nimetoa hela yangu brother.
Mimi hapo. Sasa hii ngapi?
Haibidi anirudishie hapo change, anaelewa huyu bwana.
Ngapi?
Kuna mwingine amenifuata pale, yani hivyo hivyo mapacha, nikafikiri mapacha kwa sababu amenikuta pale, ingia change yangu.
Unanivuruga, mimi niko peke yangu, mimi kama mimi unaponiambia peke yangu sikuelewi brother. Unajua jua kali tusije kuharibia na siku brother.
Kweli mwanangu, sasa inakuwaje?
Poa basi fanya fasta nipe change yangu nisepe.
Basi subiria mpaka niuze ndo nikupe kwa sababu sina nyingine. Nitafanyaje sasa?
Mpaka uze. Sia. Naona tunawekeana muda mrefu hapa. Anazingua, nipe hela yangu. Anipe hela yangu, anajitia sasa elewi, kasema kamuona mtu kama mimi saa ngapi? Dharau bwana. Hizi dharau bwana. Hebu nipe changu nisepe.
Chukua hiyo.
Nitachukua na ichenji yenyewe hivyo hivyo.
Sasa mimi hapa nakusaidiaje?
Ni maisha tu.
Maana mimi kweli ndo nimesimama hapa nikaona kuhoji, labda mimi ndo nimesababisha likatokea hili. I don't know.
Si huyo hapo. Si hapo mshikaji. Oya mwanangu, njoo mwanangu. Oya njoo mwanangu. Umeiona picha?
Bwana kama umemzidishia chenji.
Umeiona picha?
Hebu mpe teli lake kwanza. Oya, kwanza ilikuwa baba.
Umeiona picha?
Hivi vyuma vinafanana?
Hivi viumbe vinafanana kwa sababu gani? Mimi nimeangalia da. Huu vipi huu mwenyewe amenikuta pale nimempa change afu nakuja pale mbona pale kuna mtu mwingine anafanana naye, unaona? Nikasema huu vipi? Sasa ninashangaa anaanza kunichenjia tena. Nikasema sasa nishafanya nini sasa toka asubuhi ndo 10,000 hapa ndo nayo tena nimeitoa na mrudi.
Hapo namrudishia tena.
Sasa nifanyeje? Ana change kwamba mimi sijampa chochote.
Na asha panic.
Anasha panic, mimi nifanyeje? Itabidi umpe tu basi. Mungu mwenyewe ndo atakayejua kwamba atakurudishia vipi. Ndio hivyo mwanangu.
Hebu njoo hapa, njoo hapa mwanangu, piga nao hata picha mwanangu. Angalia mbele mwanangu, piga nao picha mwanangu.
Pole bwana, pole.
Umeona wanao walivyofanana nao?
Hao wanangu wamefanana sana.
Nilikuwa naomba unisaidie
Piga naye matatu malizana. Mteja mfalme bwana mteja. Bwana niko na mwanangu hapa na tunapiga naye story mbili tatu hapa kuhusiana na mfanyie.
naenda pale dukani mara moja. Muda sio mrefu basi, maana nina haraka.
Endelea kumfanyia huku, labda tunapiga mastori kwa sasa tusikubanie riski. Bei gani kama hivi akiwa analeta kama hivi?
1000 tu.
Vyote viwili.
Yote.
Mfano kama hiki hapa kimepauka au imekuwaje?
Brother, sorry. Naomba viatu.
Viatu si umeondoka navyo.
Viatu?
Umeondoka navyo.
Si nimekwambia naenda dukani mara moja.
Sasa ameshachukua.
Wewe si umechukua sasa hivi viatu umeondoka navyo blaza.
Brother.
Nimekuja hapa kabisa, mimi niko naye kweli hapa tunazungumza.
Mimi nimemwambia naenda dukani pale mara moja narudi sasa hivi.
Viatu umeondoka navyo, umeenda navyo hivi na kuona mwenyewe.
Si nimevuka mimi nimeelekea vile. Sasa huku mimi nimeenda saa ngapi?
Umerudi umeenda na viatu vile.
Brother, hebu nipe bwana, mimi nina haraka, acha masiara. Acha masiara, kuna sehemu nataka niwahi brother.
Viatu nimeshakupa, umeenda navyo, umevuka barabara sasa hivi hapa.
Kuja kweli hata mimi nimekuona na tumezungumza.
Umevuka barabara sasa hivi.
Brother, samahani, mimi nimempa viatu, nimemwambia naenda pale mara moja.
Au
Sasa anaponiambia kanipa viatu saa ngapi? Kwa hiyo nataka kuniambia mimi nimeenda nimekuja kuchukua viatu.
nakuona.
Kwa hiyo ina maana mimi sina akili timamu, si ndio?
Au hiyo kusema una akili timamu hiyo ya kwako wewe.
Sasa brother, mimi nimeleta viatu saa ngapi nimekuja kuchukua viatu? Oh, mimi mwenyewe nataka niende kazini hivyo hivyo brother, jeshimuni basi.
Bro, si ameleta hapa tukiwa tunaongea naye pia na akasema na haraka, au sio yeye?
Brother, naomba basi niwache ili niwache kwenye shughuli zenu zingine, naomba viatu mimi niseme.
Kaona kidogo hapa kuna
Brother anaosha, brother anaosha.
Sasa anaosha. Ila no mwanangu.
Haini sema kweli mmenichanganya.
Kakubali.
Nimekubali wamenichanganya.
Shangaa mbona umsala tena huyo?
Sasa huwezi kushika vitu viwili wakati mmoja.
Ni kweli mzee, si kweli.
Unatakiwa wewe unaendelea kufanya biashara, unafanya biashara, unafanya biashara.
Karanga moja. Muulize hata mzee hapa.
Babu una change ya kumsaidia kijana?
Ah, sina babu yangu.
Shilingi ngapi?
Sina kaka.
Katafutie. Mimi nakusubiri.
Endelea mzee sasa.
Nachukua hapa eh. Bei gani unauza?
Hiyo 200.
Nachukua mbili.
Alafu ukikosa huko.
Eh?
Ukikosa change maana watu wenyewe na hapa.
Hapo huwezi kukosa wewe nenda, mimi huwezi kukosa.
Utakosa.
Nenda kacheke, huwezi kukosa wewe.
Babu una change? Wewe una change msaidie mwenzako.
Ah, sina.
Ah, chenji sina, haifiki.
Ukikosa njoo hata na maji ya jeo.
Tununulie basi sasa tupate hata change hapa.
Eh. Vipi hali hapo?
Salamu baba.
Safi.
Kwema.
Karanga hizo bana.
Babu, na tatizo la meno naumwa.
Ah, ndio meno. Karibu karanga. Safi.
Nipe basi ni kidogo bwana. Nyama kabisa. Babu bwana anasema vijana siku hizi tunapenda watu wazima.
Eh.
Ndio babu?
Yaani hicho ndio kinachokuja kupotea. Kijana hajaanza kujipanga. Usipojipanga bado kijana, mwisho wa siku wale maneno yanayozungumzwa kwamba jua likitoka lazima lizame. Maisha hayataki haraka, maisha yanaenda taratibu, utafanikiwa.
Ndio.
Oi. Change.
Change.
Eh. Eh?
Hebu njoo. Mpe change yake asepe basi.
Babu hapa alikuwa anatupa elimu, kwa hiyo tushapata mali matatu, naomba change niishie.
Mpe change yake au hujapata?
Hujapata? Sisi tunaenda wote kuchukua nini?
Tumeenda wote? Mimi si nipo na babu hapa muda wote. Eti babu mimi nimetoka hapa.
Chenji huko kwani?
Hajatoka.
Eh. Oh.
Nani tena?
Huyu hajatoka.
Kwa kuna mtu umekutana naye njiani ukamgea chenji.
Tumeenda pale nimenunua maji, tumekutana naye, nikaangalia sura ni hii, nikaangalia nguo ikafanana.
Ah. Jamani mimi nimetoka hapa.
Huyu hajatoka.
Umempa 5,000 ukanunua karanga ukamwambia katafute.
Eh, ndio anasema change kanirudishia, sijui nimekutuma maji, umeniambia change hamna, basi chukua maji ya 500. Umeniambia tena umenipa change wakati mimi hata mguu sijainua hapa.
Unasema?
Ah, mimi nasema huyu bwana huyu.
Wewe imekuwaje? Muelezee kabla kwanza usije ukatoa hela yako afu tena ikawa ni hasara. Ili tuongee naye kama brother.
Mimi najua ndo nitaenda kulipaje huko nyumbani na wenye karanga nitaongea naoje. Mimi nampa ila nilipe kale langu ya karanga 400 yangu. 400 yangu ya karanga.
Basi mpe 400 ya karanga.
Change unayo?
Sina change.
Sasa hapa ninafanyaje?
Hajatoka.
Mimi sijatoka hapa. Sijakuwa umemfananisha mtu huko ukaenda kumpa hela. Mimi sijatoka hapa. Eh.
Sasa hela yangu ya karanga vipi?
Hapa mimi sina hela ndogo. Sina hela ndogo hapa. Asikia. Nipe change.
Sasa hapo wewe hapo bado shilingi ngapi sasa? Yaani ili nani yako hii nijua hata mimi naisoti vipi?
Mimi hapa kwangu
Ambao umempa sasa huyo jamaa ambao unasema ni huyu hapa. Inakuwa ni shilingi ngapi? Ili mimi nijue na save vipi?
Atakuwa anatania bwana.
haki ya Mungu mimi niko serious.
Uko serious kweli? Au unatudanganya na wewe?
Mimi niko serious kabisa.
Sasa yani huyu umemwacha hapa afu si umeenda kuchukua chenchi. Ina maana
Kajua kanifuatilizia maana mimi
yeye alipokufuata akakwambiaje? Ndio elezee.
Chenji kanunue basi maji ya 500. Wewe ukatoka hapa. Huyu tukasema mimi napiga stori na babu hapa. Wewe ukawa umetoka.
mimi kwa sura niliongona niliona jinsi alivyo ni huyu huyu.
Mimi kabisa. Ah. Wewe vipi wewe? Oa kwangu na nini? Kwa nini? Eh?
Change ndio nimegawa huyu.
Eh?
Change itakuwa nimempa huyu. So, nimemfananisha kwa sura na yule jamaa.
Kwa kumbe una chenchi ya dogo hapa.
Eh, si nimemwambia naenda kuchukua nini pale?
Unaona?
Kwangu na nini?
Hebu muelezee.
Shida nini?
Mwanangu mimi sikuja kule dukani umekuja kuchukua change pale.
Eh, umenipa nikakwambia naenda hivi narudi. Yaani mimi sijaelewa mada kabisa, ni topic ni nini hapa sasa?
Mimi naenda zangu hapa.
Labda babu atuelezee.
Eh?
Babu usiondoke, hebu
Nini shida?
Nini shida?
Ni upi hapa babu? Hebu tufanye solution ya hiki.
Unasema?
Hebu uza hapo, uza hapo.
Mimi brother kweli nimeenda kule, mwambia bwana nachukua hapo nini embe narudi. Ndio hapa sasa nashangaa kuna mgogoro. Nini shida?
Nimekuja pale kaniambia mama yangu naomba na vipi ushapata maji? Kawa nikakwambia ndio nafika dukani hapa. Fika pale mimi nikatoa hela. Ukapokea change ukanirudishia hela, ukanipa hela ya karanga, nikamwambia mama yangu nipe hela ya karanga. Kachukua hela ya karanga zilizobaki unaenda nazo.
Si nilikupa ndio.
Ndio umenipa hela ya karanga, change iliyobaki ndio huko nadaiwa.
Si ndio nimerudi nayo change ya kwangu. Mimi mbona sikuelewi.
Unasikia? Sisi tuko hapa. Sawa. Wakati tukiwa hapa.
Mko hapa
Tuko hapa sawa. Huyu anadai kwamba anahitaji chenchi yake kutoka kwa huyu kijana. Ametoa 5,000 ili arudishiwe nini? Chenchi yake. Unasikia? Huyu kijana akasema amekutana na mtu ambaye amevaa sample hiyo hiyo.
Yaani kakutana mimi. Sawa, mimi nilimpa shilingi 5,000.
Wapi? Wewe sio huyu.
Kwani mimi naye tumekutana wapi? Mimi hela nimekupa sijakupa hela.
Ukanipa 400 ya karanga.
Ya karanga?
Mimi nikakudai
Mbona unanichanganya sasa naye?
Mimi nimekupa bei gani?
5,000.
Nikakwambiaje?
Ukaniambia kachukue na maji kule.
Kwamba chenji ikiwa imekosekana, chukua maji. Umerudi umeniambia kwamba hela mimi umenipa, wakati mimi hata mguu sijatoa hapo.
Sasa ndio kufika kule jamaa huyu akalivondai ndio nikafananisha sura na nguo.
Yaani umenifananisha mimi tu ukanipa hela from nowhere. Mimi ndio umenipa hela au mimi ndio nimekupa hela?
Mimi hujanipa hela afu mimi ndio nikakupa change.
Mimi pale dukani sijakupa hela.
Mimi hujanipa hela.
Tuende kuuliza mimi sijakupa hela pale, akiniambia nimekupa hela.
Mimi kwa sababu nikatoa hela kule 5,000.
Jibu swali, jibu swali. Pale mimi dukani sijakupa hela nilivyochukua maji.
Hujanipa.
Sijakupa hela mkononi. Kwa yule jamaa akisema nimekupa hela mkononi. Twende pale tukaulize sijakupa hela. Akisema nimekupa hela.
Unajua huyu itakuwa kajichanganya.
Mimi nataka nimuulize swali moja. Mimi pale dukani nimekupa hela, sijakupa hela?
Sina uhakika wa hela, lakini najua nimetoa hela ila sina uhakika ni
Wewe umenipa hela mimi au mimi nimekupa hela wewe?
Katika wawili.
Wewe kwa biashara namna hii. Yaani unatakiwa uwe na uhakika na kitu ambacho unakifanya.
Kwa hapa babu tunafanyaje? Tunafanyaje? Au una hela umpe dogo?
Yaani babu kama anaweza yeye angetoa tu yeye amalize.
Hapana.
Babu kwa sababu wewe ndio mtu mzima.
Hapana, sina sadaka Sina sadaka aina hiyo.
Babu vibaya. Uje wewe.
Nasemaje? Sina sadaka aina hiyo. Malizeni nyinyi wawili malizeni. Malizeni sana.
Babu wewe ni mtu mzima.
Ngoja nikwambie. Wewe na huyu pacha.
Ujue wewe mtu mzima una busara.
Nasemaje?
Njoo.
Wewe na huyu ndio mnamaliza matatizo.
Hataki, sisi tutaondoka hapa sasa. Nenda ulimaliza tatizo dogo. Muite babu mjukuu hapo sasa tuongee naye.
Babu atakupa hela yako, hamna shida.
Watakupa hela.
Babu mbona nitupia mimi sasa wewe mtampa wewe. Babu, dhambi.
Nyinyi ndio mtampa.
Babu
Unajua dogo itakuwa kajichanganya yeye
Basi tuchange.
Hapana.
mwenyewe.
Tuchange.
Atuchange, mimi nakupa nusu na toa nusu.
Hapana.
Tuchange babu.
Hapana, sina hata robo. Yaani kwa hili sina hata robo.
Njoo mdogo wangu, njoo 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 bwana. Oh babu. Ah bwana tuko nao bwana.
Ndio nasemaje? Nyinyi pacha mnajua habari zenu.
Oya, kwa sababu shika na hii basi.
Unatakiwa uwe makini mwanangu.
Shika na hiyo hapo mwanangu, itaongezea kwenye mtaji.
Shika na hii hapa. Hataki, eti hataki.
Hamna, usijali, usijali.
Chukua usumbufu.
Ifa hutaki eh? Ifa hataki.
Hapana, anachukua haki yake.
Hamna, hiyo pia ni haki yake pia.
Haki yake. Hapana.
Basi babu chukua wewe.
Lakini mimi nimempa mtu kama hataki.
Hapana.
Babu chukua wewe.
Sitaki. Wewe kwambie
Dogo, dogo njoo. Hivi kati ya hawa hapa unamkumbuka nani ambaye alikuja kununua karanga?
Simkumbuki.
Haukumbuki chochote?
Kumbuki.
Huyo anayekula karanga kwa sababu anakula karanga?
Hamna.
Hamna.
Ngoja kwanza, labda hujapata picha halisi.
Hapo vipi?
Yupi kwanza? Sema yupi alikuja kwanza.
Sitakumbuka nani kanunua karanga hapo.
Lakini wote mnaonekana mnatafuna karanga.
Karanga tamu.
Ni kweli kabisa.
Mbona voice nani alikuwa kanunua karanga hapo?
Mimi nahisi huyu hapa.
Unahisi? Una uhakika?
Eh.
Sasa fanya uhakika, nataka jibu la uhakika.
Nakupa second chance.
Fanya uhakika.
Uhakika? Ah, mimi nahisi huyu kanunua karanga.
Ushakosea
Ungepatia tumekununulia karanga.
Ah, nashukuru sana jamani.
Haya bwana.
Haya bwana.
Motown Sanya. Motown.
Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Bwana, nakushukuru sana kwa time yako kwa kunitazama kwenye TV yako Wasafi TV. Endelea kutumia Wasafi Beti mkwanja kila beti, kwa sababu ndo beti ambayo sasa hivi washikaji wengi tuna beti na tunashinda pesa nyingi sana kupitia Wasafi Beti mkwanja kila beti. Bonyeza www.wasafibeti.co.tz kisha utengeneze mkeka wako wa maana ili uweze kuvuna mapene kutumia Wasafi Beti. Alafu kingine, pakua application ya Wasafi Beti. Unajua unapata nini? Unapata bonus mwanangu. Sasa why not usitumie Wasafi Beti mkwanja kila beti, nembo ya mtaa Motown Sanya, Jobag Classic wear, mitupio mikali, Abdi Shoes, miguu mikali wa OG. Unaona kabisa buti hapa. Tukutane tena next time. Behind the camera naitwa Baba Nahi ya Chuma TZ, Chobi Dar es Salaam. Easy, easy game, never lose. Yeah.
Motown Sanya. Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.